Ambako baadhi ya wanawake wa wilaya Sengerema wamesema kuwa wanashindwa kuwekeza kwenye sekta ya viwanda vikiwemo vya usindikaji kutokana na urasimu ulioko kwenye taasisi mbalimbali zinazojihusisha na utoaji wa vibali vya biashara nchini. Wakizungumza kwenye mdahalo ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake la Kivulini, mmoja wa wanawake hao Daria Ifunya amesema kuwa urasimu uliopo kwenye taasisi hizo umesababisha ashindwe kupata usajili wa kinywaji cha mvinyo anachokisindika tangu mwaka 2009. Amicus Butunga na taarifa zaidi.
Kuadhimishwa kwa siku ya wanawake duniani, baadhi ya wanawake wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wamekutana kwenye mdahalo wa kutathmini kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi.
Mwanamke wa Sengerema kama atapewa elimu ya kutosha juu ya ujasiriamali, anaweza akafika kule tunakohitaji, akawa ndio msingi wa maendeleo kwa Tanzania ya viwanda.
Tunakuwa waoga kuthubutu. Wakati mwingine ni kweli fursa inatoka, lakini huoga ule bado hatujafunguka, hatujajitambua kuthubutu.
Daria Ifunya ni mjasiriamali anayejihusisha na usindikaji wa bidhaa mbalimbali. Anabainisha changamoto zinazowakabili wanawake wajasiriamali wa wilaya ya Sengerema.
Kwenye usajili wa waini tangu nimeanza mpaka sasa, tangu 2009 bado nahangaikia usajili, lakini kwa ujumla wake changamoto kubwa iliyonifikisha mpaka hapa ni kusajili bidhaa yangu ni mlolongo mrefu. Kwanza uanzie TCCIA usajili nembo, utoke hapo uende BRELA, uende GS1 kupata bakoni, utoke hapo uende TFDA wasajili jengo, utoke hapo uende ATAZA usajili hatimiliki yako ili ilindwe, uende Liko ambayo makao yake makuu yako Zimbabwe. Kwa hiyo mlolongo ni mrefu.
Mdahalo huo ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake la Kivulini umetumiwa na afisa wa TRA wilaya ya Sengerema Juma Hassan kuwahimiza wafanyabiashara kutunza kumbukumbu ya biashara zao ili kuepuka kutozwa kodi kubwa.
Watu wengi wanalipa kodi zisizoendana na biashara yao kwa sababu ya kukosa utunzaji wa kumbukumbu. Kama ungekuwa na kumbukumbu sahihi ukaziweka TRA, jamani, mimi mauzo yangu ni haya hapa, so hatuwezi kutoza kodi zaidi ya hiyo.
Hassan ametoa wito huo baada ya Asia Edward kulalamikia kodi ya shilingi 200,000 anazotozwa kila mwaka licha ya mtaji wake kuwa 600,000 ambao kisheria haupaswi kutozwa kodi.
Ninashangaa leo anaposema eti mtu anayeanzia sifuri mpaka milioni 4 atakiwe kulipia mapato, wakati mimi mtaji wangu haufiki hata 600,000, lakini mapato yangu naambiwa kulipia 200,000. Hata mwaka jana nimelipia 200,000.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Kivulini Yasini Ali amewataka wanawake kutobweteka.
Kinachotakiwa wasiishie tu kukata tamaa, lakini watafute uwezeshaji wa kila namna. Swala kubwa ni lazima wapigane kadiri iwezekanavyo, kwa sababu sio swala la kusema viwanda vitakuja tu kwa kusema Tanzania viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko.
Amicus Butunga, TBC, Sengerema, Mwanza.